Kiwelu. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, toka sasa na hata milele. Upumzike kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Basi wapendwa, sasa nendeni tukauzike mwili wa mwenzetu huyu katika amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, Jehova, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, tukuombapo, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana. Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana unajibu maombi. Nami leo nakuita Baba, usinifiche uso wako, wagange waliokata tamaa, maana wewe mwaminifu. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, tukuomba unajibu maombi, nakuamini Bwana. Wewe mwaminifu, unajibu maombi, miaka yote na milele, unajibu maombi, unajibu.
Philemon Ndesamburo, uliumbwa kwa udongo na unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Mwokozi wetu Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, haleluya, haleluya, haleluya.
Umesema ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha na kuomba na kukutafuta uso wako na Kuziacha njia zetu mbaya, utasikia toka mbinguni juu na kutusamehe maovu yetu na kuiponya nchi yetu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Unajibu na kuamini tu.
Jehova Mungu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
ninajua kwamba unajibu maombi ya watu wako wanaokuomba kila siku. Haijalishi inachukua muda gani, lakini unajibu tu. Mwangalie binti yule anaenda akisikitika, anasema mimi nitaolewa lini?
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Mpe mume anayetoka kwako. Na yule kijana wa kiume anayetaka mke mwema anatoka kwako, utampatia kwa wakati wako, e Yehova.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini
Wapo wengine wanahitaji fedha na wengine wanayo mahitaji mbalimbali katika maisha yao. E Mungu, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo.